Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena World Trending TV kama kawaida tunakuripotia ama tunakuhabarisha kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na jamii yetu kiujumla nchini Tanzania, barani Afrika na duniani kiujumla. Na hapa katikati bwana, kuna sakata limetokea hapo nchini Kenya miongoni mwa msanii Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania, lakini Willy Paul kutokea nchini Kenya, baada ya Diamond Platnumz kususia show ambayo alitakiwa kufanya pale katika festival ya The City Festival iliyofanyika nchini Kenya, na badala yake Willy Paul alichukua advantage na kusema kwamba Diamond amemuogopa, amesusia show, ameondoka. Lakini kwa nini ilikuwa hivyo? Willy Paul anadai kwamba wasanii wa nchini Tanzania wanapewa kipaumbele zaidi ya wasanii wa Kenya, hususan kukiwa kuna event ama festival imeandaliwa kule nchini Kenya, lakini wasanii wa Tanzania ndio wanakuwa kipaumbele zaidi ya wasanii wa Kenya. Na hapo ndipo Willy Paul alisema kwamba e bwana, Diamond ameamua kuniogopa na kususia show, lakini mimi nimefanya the best. Lakini Diamond amejibu kwamba kwa Afrika hakuna msanii anayemwogopa na kusema kwamba
Hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa.
Lakini Diamond Platnumz aliongeza na kusema kwamba wasanii wasiweke chuki kwa ajili ya kiki, tunatakiwa tushikamane, especially kwa wasanii wa East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, ili mradi tupeperushe bendera ya East Africa huko kimataifa kama wanavyofanya wenzetu wa Afrika Magharibi. Ukicheki kama nchi ya Nigeria, wasanii wanafanya muziki mzuri sana. Ukicheki kidunia nzima, sasa hivi Nigeria inawika. Diamond aliwaambia kwamba wasanii wa East Africa,
Usitumie si kumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Msiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana. Wewe jiboreshe katika kazi yako tu, watakupenda, wataacha kazi za watu wengine.
Diamond Platnumz Simba aliongeza na kusema kwamba muziki wake afanyi kwa ajili yake bali ni kwa ajili ya Afrika Mashariki nzima. Kwa hiyo anahitaji ikiwezekana wasanii wote wa East Africa waishi kwa upendo na wasikae tu kwa ajili ya kutengeneza kiki ili wafanikiwe ama wafike sehemu fulani. Tusitengeneze chuki wasanii wa East Africa kwa sababu chuki hazitatupeleka kokote. Kwa hiyo Diamond anasema mziki wake ni kwa ajili ya mashabiki wa East Africa wote.
Na to me mziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana.
Naam, na Diamond Platnumz Simba mwishoni kabisa alisema kwamba mashabiki zangu wa Kenya ambao mlipoteza muda wenu, mliacha kazi zenu na kusogea katika viwanja kuja kuangalia performance yangu, lakini kwa bahati mbaya sikufanya, naombeni mniwie radhi, na napenda kuambia kwamba siku yoyote, saa yoyote, muda wowote, kuna jambo litakuja kutokea hapo hapo Kenya. Kwa hiyo mtakuja, mtasogea, mtaniona. Diamond Platnumz aliwaambia kwa vitendo mashabiki zake.
So to make a long story short, ndugu zangu wa mashabiki zangu wa Kenya mliokuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show, sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security.
Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe tena, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunafanya. Naam, na hapo World Trending TV tumekuwekea baadhi ya vipande ambavyo Diamond Platnumz video aliziposti katika kurasa zake za TikTok na Instagram akielezea swala zima lilivyokuwa.